Shule mbili za upili katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu zimefungwa kutokana na idadi ndogo au ukosefu kabisa wa wanafunzi wanaojiunga na shule hizo. Mojawapo ya shule hizo ikifungwa kutokana na kutosajili hata mwanafunzi mmoja muhula huu wa kwanza. Willy Lusige anatupa taswira kwa shule ambazo wakazi wanasema zimeangushwa na usimamizi mbaya.
Masomo yakishika kasi mwanzoni mwa muhula wa kwanza kote nchini, ndivyo ilivyokuwa kasi ya kukolea kwa ukimya katika shule ya upili ya Kiambogo, wadi ya Kijabe, na sasa shule hiyo imesalia mahame kabisa, ikifungwa rasmi kutokana na ukosefu wa wanafunzi.
It was closed down because of a very, very low enrollment. In fact, it became uneconomical to run that school. Therefore, we closed the school and we gave the facilities to the primary school.
Sawia na hali katika shule ya upili ya Ragia Forest katika wadi jirani ya Kinale, ambayo pia sasa imefungwa kwa kukosa kusajili hata mwanafunzi mmoja tangu mwaka ulipoanza.
We are closing that school now. As we talk, this year the school registered zero enrollment.
Serikali ikisema huenda idadi ndogo ya wanafunzi na ukosefu wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule hizo umechangiwa na usimamizi mbaya pamoja na matokeo mabaya katika mitihani ya kitaifa.
Zile shule ambazo unakuta kuna upungufu ni mahali ambapo kuna shida ya management na unakuta performance haiko sawa. So watoto wanahama kutoka kwa shule hii wanaenda shule nyingine. Utakuta for example hapo kuna mashule matatu, shule moja imejaa watoto, zingine zote ziko chini kwa sababu ya management na masomo katika shule hizo.
Baadhi ya wazazi wakidai imewabidi kuhamisha wana wao kwa kuwa shule hizo zipo karibu na mpaka wa Kiambu na Nyandarua, na licha ya wanafunzi wengi kutoka Nyandarua, msaada wa elimu haujakuwepo kwao.
Kama 10 ziko na watoto chini ya kutoka 100. Kwa hivyo hizo mazuri unaona zikiendelea vile zinavyoendelea ni kufungwa, itafungwa. Serikali ituongeze walimu na pia walimu wale nao wako area hii ya Lari pia wakuwe na maono mazuri kwa watoto wale ambao wako shule ili waweze kuimprove masomo.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen.